Kamati kuu iliyokuwa inaendelea imemaliza wajibu wake wa awali wa kusaili na kuteua wagombea ambao sasa watapelekwa Baraza Kuu na baadaye kuna wengine wataishia mkutano mkuu. Nianze na walioteuliwa nafasi za wajumbe wa kamati kuu kwa upande wa Tanzania Bara. Upande wa wanaume ni ndugu Gibson Blasius Meiseyeki, huyu mnamfahamu, ni mbunge wa kule Arumeru Magharibi. Ndugu Patrick Kapurwa Sosopi, huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana anayemaliza muda wake. Tuna ndugu Samson Nelson Mwambene, huyu anapita lile kundi la walemavu. Tuna ndugu Mechard Rizile Tiba, huyu ni mwenyekiti wetu wa chama kule mkoa wa Kagera. Na tuna mtu ndugu Ahobokile Michael Mwaitenda. Hawa ndio wagombea watano waliopitishwa kwa ajili ya kugombea nafasi za kamati kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa wanawake, wajumbe wa kamati kuu wa bara wanaokwenda kugombea, ameteuliwa ndugu Susan Limbweni Kiwanga, huyu ni mbunge wetu wa kule Mlimba. Ndugu Catherine Valence Vemand, huyu alikuwa mjumbe ambaye amemaliza muda wake na ameomba tena na ameteuliwa. Ndugu Grace Sindato Kiwelu, huyu ni mbunge wa viti maalum. Ndugu Pamela Simon Masai, huyu ni mbunge wetu wa bunge la Afrika ya Mashariki. Ndugu Esther Cyprian Dafi, huyu ni afisa yuko makao makuu upande wa baraza la wanawake. Ndugu Sara Abdalla Katanga, huyu ametokea kwenye kundi la walemavu na ni diwani wetu kule Ukonga, ni mlemavu wa ngozi. Na mwisho ndugu Betty Donatus Masanja, na yeye ameteuliwa kwenye kundi la wanawake Tanzania Bara. Kati ya hawa saba watachaguliwa watatu, na kwa wanaume watano watachaguliwa watatu. Upande wa Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu kundi la wanaume Zanzibar, ambako atatakiwa kuchaguliwa mmoja, wameteuliwa ndugu Hemedi Ali Hemedi na ndugu Yahaya Alawi Omari. Hapa atachaguliwa mmoja. Kwa upande wa wajumbe wa kamati kuu Zanzibar kundi la wanawake, walioteuliwa ni ndugu Sharifa Suleiman Suleiman, ndugu Zeudi Mvano Abdullahi na ndugu Zainabu Musa Bakari. Hapa napo atachaguliwa mmoja. Na kuja nafasi, na hawa niliowataja wao watapigiwa kura na Baraza Kuu la Chama Taifa. Kwa hiyo wao wataishia kwenye Baraza Kuu la Chama Taifa na kura zao zitapigwa tarehe 19 mwezi huu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti taifa upande wa Zanzibar, mgombea aliyeomba alikuwa mmoja, ndugu Saidi Isa Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti anayemaliza muda wake, na huyu kamati kuu imempendekeza aende Baraza Kuu kwa sababu chombo cha kuteua ni Baraza Kuu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti taifa Tanzania Bara, wagombea walioomba walikuwa watatu, ndugu Tundu Antipas Lissu, ndugu Sofia Hebron Mwakagenda na ndugu Saidi Ahmed Kubenea. Asubuhi hii ndugu Saidi Ahmed Kubenea ameandika barua ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ambaye ni katibu mkuu, na akasema kwamba anajitoa, na sababu alizotoa za kujitoa ni kwamba kwa maoni yake yeye anaamini ndugu Tundu Antipas Lissu anaweza kufanya hiyo kazi vizuri zaidi yake. Ndio maneno aliyotumia kwenye barua yake. Kwa hiyo kamati kuu imewapitisha kugombea nafasi hiyo watu wawili baada ya ndugu Saidi Ahmed Kubenea kujitoa kwa ridhaa yake kwa barua leo asubuhi. Imemteua ndugu Tundu Antipas Lissu Pamoja na Sofia Hebron Mwakagenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti taifa bara. Kwa upande wa mwenyekiti wa chama taifa, waliochukua fomu na kurejesha walikuwa watatu: ndugu Cecily David Mwambe, ndugu Frederick Tluway Sumaye na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Ila hapa napo baada ya kurejesha fomu, ndugu Sumaye tulimsikia kwenye vyombo vya habari akitangaza kujitoa kwenye chama. Sasa kwa sababu chama chetu hakifanyi tu baada ya kusikia matamko, ndio maana bado jina lake mpaka leo lilifika kamati kuu. Hatimaye leo ameiandikia rasmi ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa maandishi kwamba ni kweli amejitoa kwenye chama, na kwa kufanya hivyo maanake amepoteza sifa za kuwa mgombea, kwa sababu ili uwe mgombea lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo leo tumepokea rasmi maandishi yake ya kujitoa kwenye chama, na kwa hiyo akapoteza sifa za kuendelea kuwa mgombea. Kwa hiyo kamati kuu imewateua waende baraza kuu ndugu Cecily David Mwambe na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kugombea uwenyekiti wa chama ngazi ya taifa.